Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bora ukihitaji kwenda mjini, ukihitaji kuwa mjini au ukihitaji kuwa ni miongoni mwa watu ambao mara zote wapitwi na lolote ambalo linakuwa linatokea ulimwenguni, hakikisha tu kwamba simu yako inakuwa na bando la kutosha. Ya hakikisha muda wote kwamba simu yako inakuwa full. Yes, hakikisha tu kwamba simu yako muda wote inakuwa full, ikiwa na full bando na full charge. Yes, pia usisahau tu kwamba kwa info zote na habari zote ambazo zinakuwa zinatokea ulimwenguni kila siku, especially ikiwa zinatokea Tanzania, sehemu sahihi ambapo utapata info na taarifa zote ni Nyundo TV. Nikukumbushe tu kwamba wakati video yako inapokuwa na play, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hilo neno, alafu kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejihakikishia mazingira ya kuwa kwanza kupata video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, habari ya mjini this time ni kuhusiana na Harmonize. Kama unavyofahamu kwamba baada ya Harmonize kuachana na mpenzi wake Kajala, akatoa wimbo kumwimbia mpenzi wake Kajala, RAYVANY akafuata, Ibra akafuata, Dulla Makabila na wengine wakafuata. Mbali na nyimbo, kumekuwa na habari nyingi ambazo zinakuwa zimetokea mtandaoni ni kuhusiana na kile kitu ambacho Harmonize amedai ni kashfa ambazo wamelenga kumchafua. Ya Harmonize alikuwa ameposti taarifa fulani hivi, taarifa ambazo alikuwa anasema kwamba kuna watu wamemchafua, wameposti videos tofauti ambazo zimeendana na sauti yake. Ya Harmonize amesema kwamba video zile sio yeye, na kumekuwa na maneno mengi baada ya Harmonize kukana zile taarifa ya kwamba video sio zake, na wengine wakasema video ni zako, na kukawa na habari nyingine kwamba watu wengine walikuwa wanaposti video zile, mtu kama RAYVANY na watu wengine wengi, na baadaye Harmonize akasema kwamba kitakachofuata kwamba sheria itafuata mkondo wake, ya kwamba Harmonize alisema kwamba kuna baadhi ya watu ambao ndo wanaongoza kuspread au kutangaza video zile kama sio kusambaza. Watu hao walisema kwamba ni ikiwemo RAYVANY, kina Juma Lokole, kina Baba Levo na wengine wengi. So the issue ni kwamba siku ya leo Harmonize ameweza kuhudhuria au Harmonize ameweza kwenda polisi kuwashtaki akina Baba Levo, na kumeweza kuonekana kwamba Baba Levo na RAYVANY wameweza kwenda polisi posti pale Posta Swazi kujibu mashtaka ambayo alikuwa anawakabili kwa kesi ya kusambaza videos au taarifa ya kwamba Harmonize amefanya zile videos ambazo zimekuwa zimepostiwa. Ya kwa maelezo ya Baba Levo na RAYVANY wameweza kufika pale kituo cha polisi ambacho ni Posta na kutoa maelezo kuhusiana na kile wanachokifahamu kuhusiana na zile videos, na kinachofuata au kinachoendelea ni kwamba ni upelelezi unaendelea kufanyika. Jeshi la polisi linafanya kazi yake kuendelea kupeleleza ya kwamba zile videos ambazo zilikuwa zimesambazwa, je, kina RAYVANY na Baba Levo wanahusika? So kitakachofuata kwamba jeshi la polisi litatoa maelezo kama sio mustakabali mzima wa jambo gani linaendelea baada ya wao kutuhumiwa ya kwamba wanasambaza zile video. So ni kusitu ya kwamba kwa lolote ambalo litatolewa kuhusiana na zile videos ambapo jeshi la polisi litajibu, taarifa utazipata hapa hapa Nyundo TV. Kitu cha msingi tu kwamba kuendelea kubaki kwenye YouTube channel yetu. So kwa lolote ambalo litaendelea juu ya kashfa hizo za Harmonize kumshutumu RAYVANY pamoja na Baba Levo, taarifa kamili tutakuletea hapa hapa.